Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kuachana kwa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Barcelona Gerard Pique na aliyekuwa mkewe mwimbaji toka Colombia Shakira, ambao wawili hawa walidumu kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 10 na kufanikiwa kupata watoto wawili, kisha kuachana mwaka 2022, imechukua sura mpya. Hii limefuatia kutokana na wimbo aliotoa hivi karibuni Shakira uitwa Out of Your League akishirikiana na Bizarrap, ambao umekuwa na umaarufu mkubwa sana kutokana na maudhui ya wimbo huo kumlenga aliyekuwa mumeo huyo, yani kumdiss kwa kitendo cha aliyekuwa mwanasoka huyo kumsaliti na sasa kuwa penzini na mrembo mwenye umri wa miaka 23 aitwaye Clara Shamalti. Kwenye lines alizomdiss Pique, Shakira aliponda aliyekuwa mume huyo kuwa na mrembo mwingine na kufananisha kuachana na kitu cha thamani na kufuata kitu kisicho na thamani, huku yeye akijifananisha thamani yake na gari aina ya Ferrari ama saa aina ya Rolex, huku mrembo mpya wa Pique akimfananisha na gari aina ya Twingo ama saa aina ya Casio. Shakira akaenda mbali yeye kwa kudai kuwa anajua yeye ana umri mkubwa kumzidi Pique, ndio maana ameamua kuwa na mwanamke ambaye wanaendana, kisha akasema kuwa hata iweje hatokuja kurudiana na mchezaji huyo hata kama atarudi na kumwomba rudiana huku akilia. Akaendelea kwa kusema kuwa yeye hana wivu kwa Pique na mpenzi mwingine ambaye yeye ameona ndiye mbadala wake na kuwa anamtakia heri tu, kisha kumwomba msamaha kwa kumwacha na kudai kwamba hamjui wala hamtambui na hajui kile ambacho kilitokea kati yao. Sasa kitendo cha Shakira kuyashusha thamani makampuni ya magari aina Twingo na hata kampuni ya saa ya Casio kuwa hazina thamani imekuwa tofauti kwa upande wa Pique mwenyewe, na hii ni kutokana na makampuni hayo aliyoyataja Shakira kwenye wimbo wake kumpa za hela Pique. Pique ametangaza kuwa kampuni ya saa Casio ambayo Shakira ameiponda kama kampuni ya saa isiyo na thamani ni wadhamini rasmi wa ligi yake Kings League Project, na alithibitisha hilo weekend huko Barcelona alipokuwa akipromote ligi hiyo, huku akitokea akiwa amevalia saa ya Casio na kisha kuwapatia marais wa club zinazoshiriki kwenye ligi hiyo kila mmoja saa yake, na kusikika akisema kuwa anatangaza kuwa kwa sasa kampuni ya saa ya Casio ni wadhamini halisi, huku akitaja kuwa ni saa nzuri na zenye viwango vya juu. Aliyesema hayo alipokuwa live Twitch na Aguero. Sio hivyo tu, mchezaji huyu alionekana akiingia na gari aina ya Twingo iliyotajwa pia kwenye wimbo Shakira, akishusha thamani dhidi ya magari aina ya Ferrari na kuthibitishwa kuwa hii ni sehemu tu ya majibu ya kile ambacho alikimba Shakira, na sio muda Twingo huenda pia akafanya kitu kama sehemu ya ushirikiano wa kibiashara kati yao na mchezaji huyo mstaafu toka club ya Barcelona. Mpaka sasa Shakira mwenye umri miaka 45 na Pique mwenye umri miaka 35 wanashughulikia namna jinsi ambavyo wanaweza kuwalea watoto wao mahakamani. Hii hapa ni SnS Management.